Kwanza, kama itatokea fursa yoyote ya kiuchumi kwenye sekta ya madini, mjue wakina mama sisi tutawapa kipaumbele. La pili, kwenye Vision 2030 tukienda kufanya utafiti baada ya kufanya jiofizikia ya kupiga picha nchi yetu yote ya Tanzania na kujua viashiria ya madini katika miamba ambayo tutakuwa nayo, na tukifanya kazi ya uchorongaji, tukipata taarifa za sahihi za maeneo yetu, moja kati ya makundi ambayo tutawapa kipaumbele kikubwa pia ni kundi hilo la kina mama. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kule kilimo wana program ile ya Building a Better Tomorrow BBT, na sisi hapa tuna program ambayo tutaizindua inaitwa Mining for a Brighter Tomorrow MBT, ambayo itakuwa inafanana kama na BBT kwa maana ya kuwapatia maeneo, lakini na kuwawezesha pia kimitaji na mitambo ili waongeze uzalishaji katika maeneo. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, yameletwa maombi hapa juu ya kuhakikisha wakina mama hawa wanapata maeneo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita pamoja na timu yangu ya hapa RMO wa Geita na Tume ya Madini kwa ujumla kwa upatikanaji wa maeneo hayo 15 ambayo yatakabidhiwa kwa wachimbaji wa kina mama. Habari njema ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yeye atafanya malipo ya leseni hizo kwa niaba yenu. Mama Samia oye!